Saa 2 kamili asubuhi kila mgombea anatakiwa awepo kwenye uwanja pale kwa ajili ya mkutano. Sare ya chama inajulikana kijani na nyeusi, lakini tuna sare kama hii na tuna kikombe cha mistari kwa
Wimbi la wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM kuendelea kujitokeza kwa wingi katika zoezi la uchukuaji fomu limeendelea hii leo kwa aliyekuwa katibu wa mbunge wa Nyamagana Bi Flora Magabe kuchukua fomu ya kugombea nafasi ya uwakilishi wafanyakazi.
jitahidi tufike kwa wakati.
Nini kimemsukuma hapo? Hebu tumsikilize.
Kwa majina naitwa Flora Magabe, kwa taaluma ni mshauri nasaha pamoja na mwanahabari wa kusomea kabisa. Nimewiwa na kusukumwa kuja kuwania nafasi ya wafanyakazi kutokana na changamoto ambazo zimekuwa zikiwakumba, ikiwa kwanza maslahi yao, lakini pili, ukiangalia hii ni nafasi mbili kwa taifa kupitia umoja wa UWT, na ukiangalia ukanda wote huu wa kanda ya Ziwa, wafanyakazi wengi wamekuwa wakitaabika sana, na ukikuta hata wana mashauri yao ambayo yamekuwa yamepata rufani, umekuta hawana mtu wa kuwasemea. Bahati nzuri mimi nimekuwa katibu wa mbunge jimbo la Nyamagana, kwa hiyo nimekuwa nikiona wa namna gani mbunge wa jimbo la Nyamagana akielemewa na wafanyakazi wengi wa kanda ya Ziwa, kwa sababu hapa nimekuwa kama ni center, wamekuja wakija kuhitaji kusemewa shida zao. Lakini hii ni kutokana tu kwa sababu wao hawana sehemu ya kufikisha mawazo yao na changamoto zao. Kwa hiyo nikasema kwamba mbali ya mimi kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, mwaminifu, mwananchi mzalendo, ninayependa nchi yangu, basi nijitokeze kwenye nafasi ya wafanyakazi ili niwawakilishe kutokana na tabu wanazokutana nazo, lakini pia kuwasemea kwenye maslahi yao.
Hadi sasa wagombea wanaendelea kumiminika katika ofisi mbalimbali za Chama cha Mapinduzi ili kuchukua fomu kwa ajili ya uwakilishi makundi mbalimbali. Kujitokeza kwa idadi kubwa ya wagombea mwaka huu ndani ya chama katika nafasi mbalimbali kunataraji kuvunja rekodi, ambapo hii yote ni kutokana na kuvutiwa na staili ama aina ya uongozi unaofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli.
Habari moto moto, matangazo mbalimbali.